Nimefuata mzigo wangu.
Dada, nitakulipa hata salamu.
Yaani dada maskini wewe.
Nitakupa mzigo wako, nilikuwa naumwa, nivumilie siku mbili hizi, nitakupa hela yako.
Kila siku huishii sababu. Hivi kwa nini? Eh? Kwa nini usijishughulishe na kitu chochote na wewe ukapata kuingiza pesa? Kila siku leo kesho, leo kesho, leo. Nimekuchoka mwenzako. Afu hiyo ndo biashara yangu mwenzio, ndo mume wangu, ndo kila kitu. Biashara hiyo hiyo ndo inanifanya nile, nivae, nifanye kila kitu. Sasa wewe kila siku unanizungusha mwenzako, nimekuchoka. Upo. Hii wiki ya ngapi? Nakupa na nini? Nakupa dela, ukaniambia advance kesho, kesho kutwa, kesho, mpaka wiki mbili zimetimia. Nataka pesa yangu.
Nimekwambia nitakulipa.
Utanilipa lini? Leo kesho, leo kesho, wiki mbili ishakatika hii. Sikiliza, nakupa siku 7. Sitaki maneno na wewe. Sitaki shida, sitaki matatizo. Mwenyewe kwa mguu wako naomba niletee kwangu. Sitaki shida. Upo? Nimemaliza.
Shoga yangu Salome kanikopesha kijola. Hicho kijola mama, kila ninakopita una deni, una deni. Hela yangu 7,000.
Kijola iko iko au ana mengine? Kijola iko, kijola cha shilingi ngapi?
Cha 7,000 tu, cheusi hicho na nimekikinda hivyo leo nimetoka kukivua.
Na kina mtandio au anamtandazia hivi vijola ili mradi.
Hakina. Wewe mbona na maji yangu?
Wewe vipi?
Udada vipi? Yaani mijitu mingine sijui ikoje, inafika tu hapa inaanza kumimina maji ya wenzie. Haioni hata aibu. Liangalie kwanza. Rudisha kwanza maji yangu. Wewe dada vipi? Mbona unanimwagia maji? Mbona unanimwagia maji? Liangalia afu ili dada vipi linatoka huko tu linakuja Unasemaje wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Salome achana naye. Achana naye bwana.
Afu mimama mingine sijui ikoje. Liangalie kwanza.
Vipi shoga yangu, na yule mtu jana kukukuta na kuanza kukumiminia maji yako, shida nini?
Unamjua yule naye na yaani yule pale kuna kitu ambacho kikasirika. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Juzi alinikuta na Suzuki. Umeelewa? Alinikata jicho. Sijamuelewa ana maana gani, ila yule atakuwa anamtaka Suzuki. Kwa sababu gani? Yule anakopesha madela sasa hivi, habari hiyo nayo?
Anakopesha vijola siku hizi?
Hujui.
Hem, nipe shoga yangu.
Basi nikachukua dela moja. Dada ananitafuta kama mbwa.
Shida kijola au shida nini?
Nakwambia atajua mwenyewe. Na ile dela kama nitamlipa sijui.
Wewe.
Dela jeusi fi.
Hayo tena yako shoga yangu.
Chepesi.
Madela madekio.
Na sijui kama nitamlipa.
Baadaye basi.
Poa.
Hapo.
Haya.
Vipi Salome?
Shwari.
Mzima?
Kama unavyoniona.
Mbona jana umekuja bombani afu sijakuelewa elewa hivi?
Unielewi nimebadilika rangi?
Umekuja tu na kisilani, umeanza kumwagia maji mwenzako. Kwani tatizo nini?
Kwani vipi?
Maanake mimi hapa sasa hivi nimetoka zangu huko kwa kina Anita. Ananiambia sijui chanzo chenye hata kijulikana ni chanzo gani mpaka mnachogombea. Eti kisa mwanaume. Suzuki huyo Suzuki gani mnayemgombania nyie?
Ule mpumbavu ndo kakwambia hivyo?
Ndio ameniambia hivyo. Yaani mnakaa mnamgombania.
Hebu niacheni bibi, naomba mniache. Hebu niacheni.
Salome. Salome.
Vipi Salome?
Shwari.
Ah, okay. Unajua Salome, kuna mambo ambayo nimeyasikia. Na si kuwasikia, hata mimi mwenyewe nimejionea. Eh? Unajua hapa kijijini kwetu amani imekuwa ni kitu bora sana. Tumejaliwa amani. Eh? Sasa nashangaa juzi imetokea ugomvi ambao sijajua shida yake nini, chanzo ni nini. Eh? Hebu niambie shida ilikuwa nini?
Sikiliza. Wale vimbwelu nimewakuta bombani. Wamekaa mtu na kimbwelu mwenzio wananizungumzia nini? Sasa kimazingira mimi sipendagi kuzungumziwa. Na haswa pale ninapomkuta mtu ananiongelea na kuwa sipendi.
Aha.
Yaani ukitaka kunitibua uniongelee afu ni yaani bora uniongelee nisikusikie.
Aha.
Upo.
Sawa sawa. Lakini Salome, unajua wewe hapa kijijini ni mtu mmoja poa sana. Ni mtu mmoja mwenye hekima sana. Eh? Wewe haukutakiwa uwe na hasira za haraka. Eh? Haukutakiwa upaniki.
Wewe unaweza?
Eh?
Unaweza?
Ah, mimi hapa.
Eh.
Eh.
Kwa jinsi ulivyo
Ndio.
unaweza kawa unaweza, maana akili zako wewe naziona hata sielewi elewi.
Kwa hiyo mimi lengo langu ni kwamba wewe usinge panic. Utakiwa utulie, eh? Uwasikilize kwanza, eh? Then ungeachana nao, maana wewe ni mtu mzima. Hey.
Mimi ndo habari za hivyo siziwezi kabisa, siziwezi. Ninapomsikia mtu ananiongelea nampa makavu yake hapo hapo, aidha nampotezea kimazingira fulani, na ila mwenyewe anakuwa anaelewa.
Lakini Salome, unajua wewe hapa kijijini ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye hata mimi mwenyewe labda ningewahi, Ningekuoa.
Wacha wewe.
Eh, ningekuoa. Kwa hiyo huwa sipendi ukigombana na watu.
Umemaliza? Aya, unaweza ukaenda.
Lakini utakuwa mwenyewe.
Endelea na shughuli zako.
Suzuki bora ulivyokuja.
Mimi?
Yaani hatari toka jana. Jana juzi nakutafuta, nikija kwako sikukuti na wewe unatembea.
Unajua ndugu yangu, sisi maliwatani, eh? Kwa sababu muda wote tunakuwa na mizunguko. Hatukai chini. Hebu tumeeli kupima viwanja huko.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu.
Mwenzio na shida.
Ndio.
Kuna mdada mmoja kanikopesha dela. Dela lina wiki mbili, lakini cha kushangaza hii wiki ya tatu hata 100 sijatoa. Yaani ananidai, akinikuta sehemu za watu ndo anataka sifa. Ananizalilisha hadi nashindwa nifanyaje. Nikasema nimtafute Suzuki anikopeshe hela kidogo mwenzie nimpelekee. Nimekuja sijakukuta. Leo kama bahati umekuja.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa na shida ya pesa. Lakini Anita, mimi niseme ukweli wa Mungu, sawa? Kwa sasa hivi mimi hakika sina pesa. Pesa, unajua pesa imekuwa haikai. Eh? Alafu kwa sisi ambao watu ambao wenye zetu familia zetu, eh? Unakuta pesa inakuwa haikai ukishaipata. Eh? Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe siku 4 ama 3 nikutafutie hiyo pesa alafu nikupe. Eh?
Siku 4 zote hizo, na wakati mwenzio nimemwambia kesho tu Suzuki anakupa. Wakati huo wewe sijakupanga wala nini. Kwa hiyo kaniacha kwa vile nimekutaja wewe. Mimi nitafanyaje?
Naomba unisaidie tu.
Sasa labda niseme kitu kimoja, sawa? Kwa kuwa jua bado halijazama. Embu niachie mimi nitafute. Nipe muda kidogo nitafute. Na imani kabla siku haijaisha hii, nitakupatia hiyo pesa. Yaani hiyo toa wasiwasi. Sawa? Mimi nitakupatia hiyo pesa. Wala usio na wasiwasi, sawa? Ila naombi moja. Nikisha kupa hiyo pesa, Na mimi naomba ukubali ile ombi langu.
Ombi gani tena hilo?
Unajua kweli nakupenda Anita.
Wewe ndio umepatia hapo hapo tena.
Hapana, siko huko. Ila kwa sababu hili jambo la mapenzi lilikuwepo tu kabla, Ila hili jengine mimi nakusaidia tu. Kwa hiyo mimi hii hela mimi nitakupatia mama. Sawa? Na sikopeshi, nitakupa tu wewe yote.
Kwa hiyo nitakuwa sikurudishi tena.
Ehe, au nirudishi tena.
Kama hivyo sawa.
Sawa? Kwa hiyo mama, toa shaka.
Sawa, kwa vile nadaiwa. Nimekubali.
Usiseme hivyo. Usikubali tu kwa sababu eti unadaiwa. Hapana. Kubali kutoka moyoni, Haya.
Sawa.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya. Vipi, hujapika ugali?
Sijapika, yani tumeongozana. Wewe unatoka kule na mimi natokea hivi.
Hata maji hatunywi.
Wewe na wewe maji hapa hamna bwana.
Haya.
Ehe, leo nimekukamata. Naomba pesa yangu. Naomba pesa yangu. Ushanikimbia mara kibao juu. Unajua ushanikimbia mara kibao? Nakuja kwako haupo. Kila ninapopitia unanichenga, si ndio? Nataka pesa yangu.
Nitakupa, nimekwambia.
Utanipa lini?
Nitakugaia pesa yako, mbona hivyo lakini?
Lini utanipa? Hii wiki ya ngapi? Si wiki ya 4. Naomba hela yangu. Hela yangu unajua imekaa muda mrefu sana wewe. Eh? Unanitania au unanijua sana? Sasa ili pochi na kuiomba hii. Hili ndio cha. Naomba hela yangu.
Atakupa Suzuki basi kama uelewi.
Alafu nani nakudai hela yangu unaniwekea kibezi, si ndio? Nakudai hela yangu unaniwekea kibezi.
Sasa nakwambia nitakupa usikii.
Hebu njoo kwanza hapa wewe. Wewe. Unanijua lakini. Unanijua vizuri. Nakwambia pesa yangu yani nataka pesa yangu. Sijui unanielewa?
Atakupa Suzuki, si nimekwambia jamani.
Atanipa Suzuki, atanipa Suzuki mimi na Suzuki, na Suzuki ndo Alvadela. Suzuki ndo Alvadela. Unanijua show zangu. Huyo Suzuki asiponipa unanifahamu. Umenielewa eh? Chukua, sipendi kupelekana kwa Juma.
Yo, alifichiki. Ah, pembe la ng'ombe. Alifichiki. Yo, alifichiki. Pembe la ng'ombe. Ta ta ta. Yaani leo nina furaha kweli leo. Leo nina furaha. Kuna dila ya viwanja limetiki huko. Muda wote nikapata pesa. Nikajiachia. Wewe.
Hivi Suzuki, wewe si nilikuomba hela lakini. Si nilikwambia nina shida ya hela.
Lakini mimi kwa jana, ukweli jana mimi sikufanikiwa kupata pesa. Ndio maana ukaona kimya. Ila leo sasa, kuna wateja wameingia, wataka kununua viwanja muda si mrefu. Na imani hela itapatikana.
Ungekiona alichonifanya leo, nusu anipige.
We.
Wala usingesema hivyo. Hela nimekuomba toka lini sijui. Naomba hela mwenzio nikalipe deni. Mpaka leo unatokea alifichiki alifichiki.
Kweli 7,000 mpaka mtaka mgombane? Kwa nini msiongee mkaweka sawa haya mambo? Kwa mambo madogo haya.
Ni biashara yake, wiki mbili anakopesha madela. Hii wiki ya tatu.
Lakini nyie binadamu kuna muda bidi msikilizane.
Sijampa hata 100.
Kwa nini usiongee naye vizuri ama mkakaa mkaongea vizuri, mkaweka mambo sawa, kwa nini? Jamani.
Namdanganya leo kesho, leo kesho. Uliniambia kesho tu nakupa hela, nalipa. Mpaka leo kimya.
Wewe unategemea nifanye nini?
Nilikwama. Ila sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi itabidi nimfuate Salome. Eh? Nikaongee naye vizuri sana. 1 hadi 10. Na imani atanielewa. Nimwambie kuwa kwa sasa hivi sasa, eh? Deni inabidi alivue kwako, sawa? Na nivishe mimi hapa. Kwa hiyo imadi wewe tu asikufuatefate.
Kwa hiyo utalipa.
Ehe, nitalipa mimi. Kwa hiyo nitamwambia moja kwa moja kwamba bwana usimsumbue Anita. Kwa mimi muda si mrefu au muda wowote nitampa hela yake. Ili mradi tu wewe msifuatane fuatane, sawa?
Sawa.
Nitafuta muda si mrefu hapa, eh?
Sema hivyo hivyo.
Nitafuata wewe Anita, wewe kuwa na amani na mimi hapa. Basi ya mimi ngoja kaongee naye, sawa? Kinota, utakopaje bwana alafu unajua hali yako ngumu? Eh? Nitaongea naye bwana. Samahani kidogo. Leo hii nimefurahi kwa kuwa leo hii tumekutana, maana nilikuwa nakutafuta kusema kweli wa Mungu. Lengo kuu ambalo nilikuwa nakutafutia, Unajua binafsi sipendi nyie mkigombana wewe na Anita. Pia sasa nimekaa nimeamua kwamba deni ambalo unamdai Anita mimi nalimaliza.
Yaani hamna shida, kama ndio umeniletea hiyo pesa mimi nashukuru sana.
Lakini leo hii sitolipa, kwamba nilikuwa naomba unipe siku moja ambayo ni leo na kesho. Umeona? Hela yako utaipata.
Basi mimi nikajua ndo umeniletea.
Hapana, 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 hapana. Kwa hiyo kama utakuwa umeridhia hilo, nitashukuru sana.
Basi sawa, kama umejidhamini wewe na umejizatiti kuilipa hiyo hela, sawa.
Naam. Sawa sawa.
Mimi nitashukuru kwa sababu ile ni biashara. Si unajua mtu anapokuambia wiki mbili ni wiki mbili.
Sawa sawa. Ni kweli. Ni kweli.
Usipitilize tena.
Ni kweli.
At least hata siku mbili tatu, lakini sasa hivi imepita sana.
Kwanza nashukuru kwa kuwa umenielewa mapema mno, eh? Lengo langu mimi nyie msigombane, Kutokana nyie hapa ni watu wa heshima hapa kijijini, sawa? Sasa inapotokea ugomvi ugomvi huu inakuwa haipendezi, Haileti picha nzuri. Kama mtu mwenye hekima zangu nimeona ile jambo nilibebe sasa. Eh?
Basi hamna shida.
Eh?
Hamna shida. Yaani uko vizuri tu.
Eh.
Hakuna shida. Na hata hiyo deni ukililipa hakutakuwa tena na shida yoyote wala tatizo lolote.
Aha.
Ina maana kesho ni kuanzia asubuhi utakuwa umeshaniletea hiyo pesa au nikufuate?
Sawa sawa. Hapana. Mimi kutokana ni mtu mzima, eh? Najua majukumu yangu. Mimi nitakufuata mwenyewe.
Basi sawa, hamna shida. Ile tena baadaye isije tukawa kuzinguana tena mara hivi mara hivi mara hivi. Mimi sina muda huo, mambo mengi, muda mchache.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Basi acha nikuache.
Haya, asante.
Maana kidogo naelekea katika vikao vyetu huko vya kilabuni. Na imani basi tutakutana.
Na wewe unavyopenda mambo hayo. Hey, hey.
So najua tena na utu uzima
Ndio maana sasa hivi hata kupalilia mboga mboga umeacha. Hadi visamvu hadi msimu huu.
bwana wewe. Mteja wangu mkubwa ulikuwa wewe hapo. Na siku hizi sikuonioni pale.
Kupalilia kwa hiyo palilia. Mboga ziko hata zeleweki.
Jembe mpili umevunjika.
Haya.
Basi haya mama. Haya.
Haya, asante.
Haya.
Ulishaongea naye?
Salome nimeongea naye. Nikamwambia kwa sasa hivi, naomba deni ambalo unamdai Anita usimdai tena. Mimi ndio nitalilipa, eh? Nitalipa mimi hapa.
Kakuelewa lakini.
Amenielewa. Kwa kweli binti yule nimuelewa sana. Lengo kuu mimi sipendi nyie mgombane.
Ndio, sio vizuri.
Sipendi nyie mgombane. Alafu mnachogombania hela yenyewe ndogo, 7,000.
Wewe 7,000 ndugu yangu imenitokea puani. We, mtaani kote huko sitamaniki.
Mimi ndio maana hicho sikupenda.
Kwa hivyo kama umeshaongea naye nitashukuru.
Mimi hilo swala hakika nishalimaliza.
Nafurahi. Shamaliza.
Sawa Anita, nimelimaliza. Kuna watu duniani hapa wanadaiwa mtu milioni 20, milioni 8, watu wanadaiwa lakini hawagombani hivyo. Nyie 7,000 tu mnashishana heshima, mnataka mpigane si gombani huko, shida nini?
Basi kama utakuwa umeongea naye nitashukuru. We.
Mimi hilo jambo nimeliweka sawa. Sawa?
Umeliweka sawa.
Nimeliweka sawa. Chengine, kwa kuwa jambo hili nitalimaliza, basi na mimi usije ukanisahau mama, maana mabinti nyinyi hamueleweki.
Nikusahau tena na mtu ushanilipia tayari kila kitu. Nakaa kwa amani. We.
Nitakupenda hadi utashangaa.
Wewe.
Kweli.
Eh?
Nawe naye hata kufunga unaona shida.
Unajua mimi huwa nakurupuka tu asubuhi nikiamka eh?
Naishi tu unakurupuka ukiamka safari.
Mbele mbele mbele. Ila ukweli mimi nitakulipia deni lako eh? Na wala usiseme eti huyu mtu amenikopesha. Mimi nakupa tu eh.
Sikulipi wala nini.
Ehe.
Hatari.
Unajua mimi nina roho ya kizungu.
Ndio.
Ehe, mimi nina roho ya kizungu. Mimi kutokana nilikaa sana Ujerumani kule. Yes, Ujerumani nimekaa sana pale.
Oh.
Katika vita hii ya kwanza dunia, Hitler alikuwa hapa, mimi hapa. Eh?
Ndio maana.
Na ndio maana nikalisi hata zile tabia za kizungu. Eh? Kwa hiyo mpaka naondoka kule nikalisi roho ya kizungu. Kwa nina uzungu ndani yangu.
Ni kweli. Maana wanaume design hii ni wachache.
Yeah, ni kweli. Nina roho ya kizungu mimi. Sasa mimi labda nikuache, maana kidogo nyumbani nina kashughuli. Ehe, kidogo sijaweka mazingira sawa ya kiusafi kule. Kwa hiyo ni labda baadaye hivi tunaweza tukaonana. Eh?
Au nije jioni.
Jioni. Jioni.